Sasa tushushe mwili. Wakati mwili unashushwa, tutaomba tuwe na udongo mahali kwa ajili ya kuendelea na sehemu inayofuata ya ibada hiyo. Wakati zoezi linaloendelea likiendelea, tutaomba mara baada ya viongozi wa dini kuweka udongo, tutamwomba mjane na familia kusogea jirani, na kisha tutawaita viongozi wa serikali na bunge na hatimaye viongozi wa usalama, wa vyombo vya usalama na ulinzi.
Na mtazamaji wa TBC1, mwili ule ambao ama jeneza lile ambalo limebeba mwili wa Job Ndugai umeshashushwa kwenye nyumba yake ya milele na heshima zimeendelea kutolewa, zoezi hilo likiongozwa na jeshi la polisi.
Basi tuendelee na ibada. Mwanadamu
Tumsikilize kiongozi wa dini.
chanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kati ya uzima tu katika kufa, tutake msaada kwa nani ila kwako wewe, e Bwana, ambaye kwa haki huchukizwa na dhambi zetu? Lakini Bwana Mungu uliye mtakatifu sana, Bwana mwenye uwezo wote, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema nyingi, usitutie katika maumivu ya machungu ya mauti ya milele. Wazijua, e Bwana, siri za mioyo yetu, usiazibe masikio yako ya rehema tunapokuomba. Utuachilie Bwana uliye mtakatifu sana, Mungu Mwenyezi, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema, mhukumu mwema wa milele. Saa yetu ya mwisho usituache kufarakana nawe kwa maumivu ya mauti. Na sasa litafuata tendo la kuweka udongo.
Tunaomba maaskofu kwanza, alafu wawakilishi wa makasisi wachache wanne tu.
Naam, ibada bado inaendelea hapa na viongozi wa dini na wenyewe wanaweka udongo kwenye kaburi hili ambapo ndani humo mwili wa alikuwa spika wa bunge Job Ndugai. Usalama hapa ni wa hali ya juu mtazamaji, na viongozi mbalimbali wamejumuika katika tukio hili. Yupo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya ndugu yetu mpendwa Yustino Job Ndugai, sisi tunaurudisha mwili wake kwa heshima ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wenye uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kutiisha vitu vyote viwe chini yake.
Tumsikilize kiongozi wa dini.
Ili sasa tuweze kwenda vizuri, naomba familia, mjane na familia, karibuni. Kisha tutaomba uongozi wa serikali pamoja na bunge. Tukienda kwa uwakilishi itasaidia sana ili tusitumie muda mwingi.
Asante Baba Askofu. Kwa upande wa serikali, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utatuongoza. Utafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Doto Biteko. Asante Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jaji Gerson Mdemu, Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu. Comrade John Mongella, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara. Mheshimiwa Anne Makinda, Spika mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Halima Dendego, Mkuu wa Mkoa wa Singida. Kwa niaba ya makatibu tawala wa mikoa Tanzania, Nimwalike Bi Judika Omari, katibu tawala wa mkoa wa Njombe kwa niaba ya makatibu tawala. Katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mhandisi Zena Ahmed Said, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dodoma, Comrade Adam Kimbisa, waheshimiwa mawaziri kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mama Margaret Sitta, mjane wa Spika hayati Samuel Sitta,
Tuambie tumemaliza, tutatoa baraka. Basi
baba mkwe wa hayati Job Yustino Ndugai,
tumaliza alafu baraka.
baba mkwe wa hayati Job Yustino Ndugai, mjomba wa hayati Job Yustino Ndugai,
Mama Sita mlikuwa mnasema ndio yuko kwenye mkokoteni
mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania CDF General Kunda. Baba Askofu, tumemaliza kwa upande wa serikali.
Asante sana. Sasa inayofuata ni ibada ya mashada. Tutaomba wenzetu mtuelekeze namna ya kwenda hapo.
Mtazamaji wa TBC1 pamoja na msikilizaji wa TBC Taifa, baada ya viongozi hao mbalimbali na wao kushiriki katika kitendo hicho cha maziko ya Job.